Mtazamaji wa Masanja TV, kwa habari zilizotufikia hivi punde, yani breaking news kutokea huko mkoani Mwanza, ni kuwa kivuko cha MV Nyerere kinachofanya safari zake katika kisiwa cha Bugorara na kisiwa cha Ukara katika ziwa Victoria kimezama, huku taarifa za idadi ya watu waliokuwemo ndani ya kivuko hiko hazijajulikana hadi hivi sasa. Lakini kwa taarifa tulizozipata tu hivi punde ni kwamba watu watano wamefariki dunia na watu 32 wamefanikiwa kuokolewa, lakini hali zao zikiwa bado si nzuri. Jeshi la polisi linaendelea bado na zoezi zima la uokoaji. Lakini kamanda wa jeshi la polisi mkoani huko Mwanza amezungumza jinsi hali ya uokoaji inavyoendelea katika eneo la tukio. Kamanda Jonathan Shana anazungumza zaidi.
Taarifa rasmi ni kwamba ni kweli meli hii imezama na mpaka sasa waliookolewa ni 32. Watano, mimi mwenyewe niko eneo la tukio, wameshathibitika kufariki, lakini kuna uwezekano inawezekana waliofariki ni wengi zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi inaonekana hii meli, lakini vyombo vya dola vyote, jeshi la polisi, jeshi la wananchi, jeshi la uokoaji na zimamoto na raia wenye uwezo wa kuogelea na kupiga dive, wote wako pamoja kushirikiana kuopoa hii meli. Bado tutachunguzwa, lakini uwezekano mkubwa au taarifa zao zinaonyesha ilibeba mzigo mwingi na abiria wengi kuliko kiasi.
Basi endelea kufuatilia Masanja Television, tutaendelea kukujuza mengi kuhusiana na taarifa hii. Mimi jina langu naitwa Evans Job, endelea kutazama Masanja Television.